Waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwa mara nyingine tena kuja kuzungumza au kutusikiliza tunapotoa tamko la wazee, na hasa likiwa na kiini kuhusu jamii yetu na mustakabali wa taifa letu. Lakini kabla sijaendelea sana, muda sio mrefu nimepata taarifa za msiba wa mzee mwenzetu Basil Mramba aliyekuwa waziri kwamba amefariki. Kwa hiyo tunatoa pole kwa ndugu na jamaa na kwa taifa zima kwa msiba huu ambao umelipata taifa. Awali ya yote nirejee kauli mbiu ya wazee wa Chadema. Sisi wazee wa Chadema tuna kauli mbiu inayosema kwamba wazee ni hazina ya hekima na busara, na kwa sababu hiyo ni wajibu wa kutumia hekima na busara ambazo Mungu ametujalia kwa kipawa au baraka ya umri ambao umetupa kuishi, ili tuweze kutoa ushauri, kuonya, kukemea inapobidi tunapoona taifa letu linaelekea kutumbukia kwenye shimo. Lengo la mkutano huu na nyie waandishi wa habari ni kulaani kitendo kilichofanyika Jumapili ya tarehe 15 Agosti mwaka 2021 huko Mwanza, ambapo jeshi la polisi liliwakamata wanachama na viongozi wapatao 20 walipokuwa kwenye maeneo ya kanisa kwenye parokia ya Roman Catholic Kawekamo huko Mwanza. Na jambo hili limetokea zikiwa ni siku chache tukio hili likiwa limetokea tena huko Mbeya na kufuatiwa na kukemewa na katibu wa TEC aliyeweza kulitolea ufafanuzi na kusema kwamba haikuwepo sababu yoyote ya kuwakamata viongozi au wanachama waliokuwa wamevaa sare, kwa sababu kanisa halizuii mtu aingie kwenye ibada akiwa na nguo zozote, kwa sababu huwezi ukajua alikuwa anatokea wapi. Kwa hiyo anaweza akawa amevaa mavazi ya timu ya mpira kwa sababu ametokea kwenye mpira, au baada ya hapo ataelekea kwenye mpira. Anaweza akawa amevaa sare ya ofisi kwa sababu ametokea ofisi, au baada ya misa atakwenda au ibada atakwenda ofisini, au vivyo hivyo anaweza kuwa amevaa sare ya chama cha siasa. Kwa hiyo akasema ilikuwa si halali watu hao kukamatwa. Ni bahati mbaya sana haya maneno ya kiongozi mkuu katibu wa TEC yaliweza kugonga sikio ambalo lilikuwa limeziba, na sasa tunashuhudia matukio haya yakijirudia. Kwa hiyo vitendo hivi vya uonevu, dhuluma, vitisho na ubaguzi si tu kwamba vinakiuka haki za watu zilizoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12 na 13, lakini vinaibua chuki ya watu kuichukia serikali yao na vinaweza kusababisha uhasama baina ya waumini wa dini na hivyo kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Ni kwa sababu hii Baraza la Wazee tumeona ni vema tuweze kutoka tukemee vitendo hivi, lakini pamoja na kukemea bado tuweze kutoa Ushauri twendeje ili taifa letu lisiweze kutumbukia katika matatizo kama ambayo yamekumba nchi nyingine. Ndugu waandishi wa habari, nielezee tu kisa kilikuwaje huko Mwanza. Tarehe 15 Agosti 2021 ilikuwa ni siku ya Jumapili na ilikuwa ni siku maalum ya matoleo. Ni matoleo, ina maana watu wanakwenda na vitu vyao mbalimbali vya kushikika ili waweze kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekuwa amewatendea. Wakati wa waumini au viongozi wa chama wakiwa kwenye maeneo ya kanisa wanakaribia kuingia, watu watano walikamatwa na polisi. Walikamatwa wakanyimwa haki yao ya kuweza kuabudu siku hiyo na kuweza kutoa matoleo yao. Na watu wengine 17 walikamatwa baada kwenye maeneo ya kanisa baada ya ibada kumalizika. Ndugu waandishi wa habari, jambo la kusikitisha sana ni baada ya viongozi wetu kwenda polisi kutaka kujua au kupata ufafanuzi kwa nini wenzao wamekamatwa. Maelezo walioyapata kutoka kwa OCD wa Kirumba alisema kwamba wamepigiwa simu na uongozi wa kanisa hilo la Kawekamo kwamba kuna fujo, kuna watu wamefanya fujo pale kanisani. Baada ya kupata hayo maelezo ya OCD Kirumba, viongozi wetu walikwenda kanisani wakaongea na uongozi wa kanisa, na bahati nzuri wakafanikiwa kumpata baba askofu wa jimbo hilo la Mwanza wa kanisa la Roman Catholic. Alisikitika kupata hizi taarifa na alifanya juhudi ya kuweza kumtuma katibu wake ambaye pia ni padri. Aliambatana na viongozi wakaelekea kwenye kituo cha polisi, akakutana na OCD na alitoa maelezo kwamba uongozi wa kanisa haujapiga simu yoyote polisi na wala hakuna fujo zimefanyika kwenye misa husika. La kusikitisha, OCD alibadilisha kauli kwamba taarifa wamezipata kutoka kwa watu wengine, na huo ukawa ni mwisho wa mazungumzo. Kwa hiyo mwakilishi au katibu wa askofu alirudi na kutoa hizo taarifa na watu wetu kuendelea kukaa ndani. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaotusikia, rai yetu ni kwamba kitendo hiki cha jeshi la polisi kuingia kwenye maeneo ya kanisa na kuwakamata waumini waliokuwa wanakwenda kuhudhuria ibada ni kitendo kibaya, ni kitendo kinachofaa kulaaniwa na kila Mtanzania na kinapaswa kuchukuliwa hatua kali na kukomesha tabia hii mbaya ambayo inaweza kupelekea taifa kugawanyika kama hatua kali hazitachukuliwa mapema iwezekanavyo.